Tulichukia ile kazi kubeba yale magunia. Ilikuwa magunia mazito ya kilo 270 enzi zile. Tulikuwa tunafanya tukiwa tunachukia pia. Kwamba sasa kuna mienendo ambayo inaenda, mzazi anafanya kazi fulani hivi ya ukago na watoto nao wanakuja kufuata hiyo kazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiangalia jamii yetu, hasa watoto wetu na jamii nyingine inayotuzunguka. Japo ni kazi ndio, lakini inatumia nguvu sana na pengine zinaweza zikaleta shida na matatizo kwenye afya. Kwa ina maana kuweka hivyo tulianza tukawa tunaweka, tulipakia gari moja tukaweka kwenye mfuko wetu shilingi 10,000, na ilikuwa inalenga sasa kujaza fuko letu la fedha ili mwanzo wetu wa kupata maendeleo. Tumefanya kazi miaka miwili. Tuliingia kwenye hatua ambayo ni nyingine, hatua ya kukopeshana. Tulianza kukopeshana na 50,000 mwaka 2019, hiyo 50,000 50,000 kwa kila mwanachama, lakini tulikuwa tunafanya riba kidogo ilikuwa ni kubwa kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuzungusha hela yetu sisi wenyewe. Ilikuwa mtu akichukua 50,000 arejeshe 65,000 kwa wiki, kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana ule mzunguko ulimtuma mwanachama sasa kujituma zaidi. Kwa sababu ilikuwa hamna namna ya kuweza, si labda tutamtafuta mtu akimaliza kufanya kazi pesa yake aliyokopa inakatwa siku hiyo hiyo kwenye mgao wake. Kwa hiyo ina maana tulienda hivyo 2019 tukaingia kwenye hali njema zaidi, kwa sababu hela ilikuwa na nidhamu na hela ilikuwa ina nguvu. Tukapata bahati ya kutembelewa na mkuu wetu wa wilaya wakati huo, Mheshimiwa Meja Matara. Alipotembelea eneo hili akagundua katika mazingira, ilikuwa na mazingira machafu, watu walikuwa wanajisaidia uchochoroni, kwa hiyo halikuwa na mazingira ambayo ni mazuri. Mkuu wetu wa wilaya alitupa eneo, akasema sasa vijana nimewaona na nyinyi mnachapa kazi na malengo yenu ni mazuri, kama mmefikia hatua ya kuwakopesha, mnakopeshana nyinyi wenyewe tofauti na sifa zilivyo kwa makago wengine. Mimi nilikuwa nadhani makago labda ni majambazi, majizi, vibaka, lakini nyinyi ni tofauti kabisa na dhana hiyo iliyomo kwenye ndani ya jamii. Kwa hiyo tulipewa eneo hili mwaka 2009 mwezi wa 11, na tukapewa kwa sababu yeye sasa alikuwa ni mwanajeshi, akatuambia nimewapa hichi kiwanja, lakini ndani ya miezi 6 kama mmeweza kuhifadhi hela, mmefikisha kiwango, tulikuwa na karibia milioni 10 kipindi kile. Akatuambia nawapeni hili eneo mjenge, lakini mnachotakiwa kujenga hapa ni huduma ya jamii. Na kwanza jengeni vyoo na mabafu kulingana na hali halisi ambayo tumeiona hapa, kiwanja kimoja. Lakini kiwanja cha pili jengeni hata hoteli. Yaani mjenge kitu ambacho kinaweza ikaihudumia jamii inayozunguka haya maeneo. Tulipokea na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Matara, tunamshukuru sana kwa sababu ndio aliyetuwezesha pia hapa. Tulifuatilia hati miliki ya hapa tukakata na tulijenga. Ili jengo mnaloliona hapo, waandishi wa habari, lilijengwa kwa miezi mitatu kwa limekamilika. Na sisi tukatoka kwenye kupanga tukarudi kwenye ofisi zetu sasa. Kwa tukaendelea maendeleo sasa, ndio hapo yakafunguka, watu tukaona maana ya kulinda hela yetu, tukawa tunakopesha kutoka kwenye 50,000 kule tukafikia kiwango cha kukopeshana sasa mpaka milioni 5 kwa kila mwanachama mmoja. Kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kutoa umaskini, lakini pia tulikuwa tuna hakika angalau kila mwanachama aweze kuwa hata sasa na kanyumba kake. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo pia wa kusimamia. Ukimuona huyu hana nidhamu na fedha, milioni 5 ile ikifika kwenye zamu yake kupewa, tunaweza tukamshirikisha hata mke wake. Tunaishirikisha familia. Jamani, baba huko ameingia kwenye line ya kuchukua milioni 5. Lakini uhitaji wa kule nyumbani ni nini zaidi? Ni nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kujisimamia, tunatafuta kiwanja sisi wenyewe, lakini bei panga mwenyewe mwanachama, elewana naye. Tukiona kubwa pia tunakataa, kwa sababu bei halisi tunaijua, ili isitokee namna fulani ya kukata hata labda cha kwangu na cha kwenda kwenye mkopo. Kwa hiyo tuliendelea kusimamiana, tuna kweli mwanachama ambaye alikuwa hawezi, kiwanja kilikuwa kinanunuliwa na chama na anajengewa vyumba. Wakati ule bado vitu vilikuwa chini kabisa, milioni 5 ilikuwa ni pesa ambayo inaweza kufanya jambo la ajabu.
Inasimamiwa, anajengewa vyumba vitatu, ikishaisha basi nyingine itakayobaki kama imebaki milioni 1 hata na 500,000, tunasema haya, kwanza ya kwako hii hapa 500,000. Haya, hiyo nyingine iliyobaki tunaikabidhi kwako, na tunaikabidhi hivyo kwa sababu tunakuelewa wewe tabia yako ulionayo kwamba ni ya uharibifu wa fedha. Kwa hiyo tulienda hivyo. Tumefika mwaka 2011, 12 ile 13, tukapata eneo. Tukapata eneo nje kidogo ya mji wa Kahama, kilomita 10 kutoka hapa tulipo, eneo ambalo lilikuwa na ekari 56. Tukakubaliana, tukaelewana na mwenye eneo. Then nakumbuka ile eneo tulinunua milioni 11 keshi, ekari zile 56. Kwa hiyo kutokana na jamii inayotuzunguka sijajua kilichoingilia hapo katikati, 2014 mafanikio yetu yalikuwa ni makubwa sana. Waandishi wa habari hapa mnapoona mwenge umeshapita mara mbili hapa, mikesha tena ya hatari, wananchi walikuwa wanajaa kutoka hapa mpaka kule barabara. Wakati wote tukiwa na mkuu wa mkoa Ali Nasoro Rufunga, lakini wakuu wetu wa wilaya waliokuwa wanabadilika tofauti, kianzia Meja Matala, lakini pia marehemu Benson Kesa tulikuwa naye hapa. Lakini wakati ule mheshimiwa mbunge wetu alikuwa ni Mheshimiwa Lembeli kupitia Chama cha Mapinduzi. Yaani tulikuwa tunajisikia faraja kubwa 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 sana, lakini tulikuwa tunashirikiana sana na serikali. Yaani kwenye haiwezi kufanyika issue ya serikali Cargo SACCOS ikashindwa kuingiza mguu wake ama kuchangia, lakini tumechangia pia hata vituo vya watoto yatima, kutembelea hata kama hospitalini wagonjwa na vitu vingine. Kwa mimi kwa upande huu ambao tulipo sasa, tunashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ametufikisha mpaka hapa tulipo. 2014 mimi nikawa nimeacha uongozi wangu wa mara ya kwanza ile, baada ya kuongoza chama hiki kwa muda mrefu. Niliongoza miaka 6, nikasema kwa hiyo tumeingia toka 2014 tukawa tumeachana na kazi za kujenga, na hiyo ni kwa sababu ya kutofautiana na wamiliki wa mashine. Tukaona sasa japo ilipita ni changamoto ngumu, lakini hatukulaumu kwa upande wao, kwa sababu wao nao pengine walikuwa na sababu zao za msingi ambazo waliziona zinawafaa wakati ule. Kwa na sisi tukasema hatuna budi sasa kuipokea hii changamoto. Lakini niwaambie waandishi wa habari, wakati changamoto hii inatokea, kazi hizi zinasitishwa, ni karibia milioni 80 zilipotelea kule. Yaani wanachama tuliokuwa tunakopeshana milioni 5 5 zile, makato yake yalikuwa yanategemea sana kupitia kazi zile ambazo tulikuwa tunazifanya. Kwa hiyo ukiangalia kazi ile ikasitishwa kwa ghafla, naona marejesho yale mwanachama anaweza kurejesha kutokana na kazi gani nyingine? Hakuwa na kazi nyingine ya kuweza kuirejesha ile pesa, na kwa sababu aliyekuwa nayo ile hela ni mwanachama mwenyewe, tukasema basi kwa bei tuanze mwanzo kwa hatua zingine. Kwa hivi mnavyoona kiwanja kimoja kile hapa tuna shughuli ya wapangaji kama mnavyoona hapa. Wapangaji wamejaa, tuna vyumba karibia hapa 20 na kama 21 hivi. Kwa hiyo then kwa mwezi tunaweza tukaingiza milioni 1 hata na 300,000 kwenye sehemu ya wapangaji. Lakini pia tuna parking ya magari hapa ambayo inatuingizia hela, nayo pia tunaweza tukaingiza hata milioni 1 kwa mwezi. Lakini tuna vyoo na mabafu humo ndani, ukiingia kuna vyoo na mabafu. Jamii asilimia kubwa iliyozunguka hapa wanaingia humu kwenye huduma za kuoga, kujisaidia. Kwa hiyo ina maana napo pia inatuingizia pesa. Sasa pesa hizi zinapoingia ni asilimia kubwa tunazipeleka kwenye maeneo hasa ya wanachama, kwa sababu lengo letu ni kuwezeshana, japo tumeshawezeshana na kutoka kwenye hali zile ngumu. Na ukiangalia hapa asilimia kubwa ya wanachama, kila mtu ana kisehemu chake ambacho kinaweza ikamuingizia mzunguko wa mapato ya kila siku. Lakini pia tunashukuru kwa sababu hata kazi za mizigo pia, mizigo ile ambayo tulikuwa tunaibeba sisi ilikuwa ni mizito sana.
Kuna mizigo hiyo mingine ishaumiza watu na hawako duniani, lakini angalau tunashukuru kwa serikali kwa sababu sasa hivi hata ule uzito ushapungua kutoka kwenye mauzito yale ambayo tulikuwa tunayabeba wakati ule. Sasa nafikiri imekuja mpaka kwenye kilo mwisho kilo 100. Ni angalau kuna wepesi fulani. Sasa kwa sasa sisi kama wanachama, kwanza tulisema ni hakuna mtoto wa Kago sasa ambaye hataweza kusoma. Ilibidi tukampange baada ya kumaliza yale mambo ya kujenga na nini, lakini bila kutaka kuangalia uwezo wetu sasa wa moja moja. Kama chama tuna hakika mpaka leo lengo letu kubwa ni watoto na tumesomesha na tunafanya. Kuna watoto wa makago wa wanachama hawa tunawasomesha, lakini kuna watoto wa wanachama ambao washatangulia mbele za sisi. Wale watoto tunao, hakuna huduma wanayokosa, tunawahudumia, tunawalipia shuleni gharama zote, hata mahitaji tu, changamoto za kifamilia zikitokea ni lazima chama kitoe. Lakini bado tunaona sasa kama kwa kipindi hichi mapato yaliyopo inafika sehemu kama yanatuelemea, japo tuna utiifu mkubwa kwenye sehemu ya fedha. 2019 ile 2019 mimi mwaka 2010 niliacha umwenyekiti kwa sababu ambazo ni za kimsingi tu, kuachia nafasi kwa wanachama wenzangu wengine. Lakini 2019 mwisho wa habari nilirudi tena, nikarudishwa na wanachama kwamba mzee njoo sasa, kwa sababu tulizoea kipindi kile na sasa tunataka tuone uhitaji wako. Kwa hiyo toka 2019 nimeongoza pale mpaka mwaka 2024 hii mwezi wa pili tena uchaguzi umefanyika, bado pia nimechaguliwa kuendelea kuongoza chama. Chama hiki tumeuisha jina kutoka kule ambako tulikuwa tume SACCOS. Mwanzo kule tulikuwa tunaitwa Kago SACCOS. SACCOS ilikuwa inahusika na masuala ya kifedha. Kwa ina maana ni fedha peke yake. Yaani kwa hiyo SACCOS tulikuwa hatuwezi kwenda kuweza labda kuweka miradi ya kufuga, kulima na kufanya kazi zingine ambazo ni za mshahara. Kwa tukaona kuna kila sababu ya kuisha, na tulipewa ushauri pia. Kwa sasa ujue tunakaa na maafisa ushirika. Maafisa ushirika hawa na sisi ni sawa na maji na samaki. Kwa ina maana kila kitu kinachofanyika hapa ni lazima tupate ushauri kwa afisa wetu ushirika, na namshukuru yeye Mr. Kamugisha, yuko vizuri na sisi, naenda naye vyema. Kwa ina maana tukabadilisha jina kutoka kwenye SACCOS kuja kwenye multipurpose. Tunapenda multipurpose kwa sababu ina ufunguo wa kufanya kazi zingine zote. Unaweza ukalima, unaweza ukafuga, unaweza ukafanya kazi nyingine yoyote, ukafanya biashara, ukafanya kazi nyingine yoyote ya kijamii. Kwa hiyo tukaona huku upande huu kuna uhuru zaidi. Na hata sisi sasa tulipoangalia hivi umri wetu ulipofika hapa sio wa kukimbizana na mazingira haya ya taasisi za kifedha. Tunahitaji kufuga, tunahitaji tulime, tunahitaji twende tukazeeke sasa, tukazeeke kwenye sehemu ambayo tupo. Hatutaki kuwa watumwa, pengine watumwa wa watoto wetu. Unajua uzee wa leo hii tuko kwenye digitali. Maisha ya uzee wa leo ukawa unamtegemea mtoto pia nayo ni adhabu. Vijana wa leo wanakuwa na mambo mengi, lakini pia mzee sasa, na sisi tunajiita wazee wa digitali pia. Kwa hapa tulipo pia tunaelewa nini tunachotakiwa tukifanye. Kwa hiyo tunachagua asilimia kubwa kazi zetu sisi zikaweza kupumzikia shamba, kupumzikia nikiwa nafuga samaki, nifuge kuku, nifuge kila kitu kinachoweza kufugwa, kwa sababu zile ndio kazi zetu ambazo tunaziweza kwa asilimia kubwa. Jambo ambalo pengine tunalolihitaji kwa sasa ni serikali. Kwanza nishukuru serikali ya Tanzania. Na ni mama ambaye sasa mama kama mama tunampenda sana. Tunampenda kwa serikali inavyoongozwa. Tumesikia kwa mfano kama pesa za COVID zimekuja, Lakini mama anasema pesa zile zinaenda kwenye mashule bado. Waandishi wa habari na wapieni, kila ukipita kila mtaa usipoona shule ya Mama Samia basi sijui wewe utakuwa na huna macho. Lakini tunaona inasemwa huko Dar es Salaam, lakini sio kwamba ni Dar es Salaam, hili inaenea nchi nzima. Huku leo tuko Shinyanga huku, lakini inaposemwa pesa fulani inaenda kwenye jambo fulani, sio kwa kusikia, ni kuiona. Na shule zinazojengwa zinajengwa shule za kisasa, zinajengwa shule za vioo, lakini sio shule tu, mazahanati pia. Haya mazahanati, hospitali hizi, huduma zetu zimekuwa ni nyingi, asilimia kubwa zimejaa kila sehemu, zimejaa kila sehemu. Lakini serikali hii nikitafakari mimi kama mwenyekiti wa chama cha Kagosakos, yani niseme ni naikubali kupita kiasi. Waandishi wa habari, tuna hospitali kubwa namalizia kujengwa, ni hospitali kubwa ambayo pengine kwa Kahama hii tulikuwa tumejenga kama. Kwa kuna watu, yani kuna manabii wenyewe walipondwa mawe. Yesu mwenyewe aliuawa na watu wakiwa wanaona anatenda, anaponyesha watu wafu, lakini bado watu wali, lakini mama aliposimama amesimama kwenye sehemu yetu kabisa. Lakini tunaona hata jamii, unaona kuna TASAF hii, ukiangalia kaya kweli ambazo ni maskini, watu wasiojiweza, tunao humu mitaani tunaishi nao.